Huko sasa usiogope, huko vijijini huko ni noma, hakufai. Yaani nilifukuzwa na wanakijiji. Kwa hiyo mchezo wa boxing njia yake ni ngumu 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 kupita maelezo.
Mm.
Unajua mimi bwana, mimi ni mtaalamu na nongwa. Kwamba ukinifanyia kitu leo huwa nakuweka kiporo.
Oh.
Nikiingia kama kugombelezea tu. Sasa yule jamaa ndio anacheza karate.
Huyo mshikaji ambao
Washikaji wamevaa kanzu watu watatu au wanne. Ikabidi nivue nguo niondoke uchi pale. Nimetoka pale Morocco saa 7 mchana.
du na wewe ushakubali tayari kwenda
Sasa mimi mtoto wa kiume ananipigaje? Na nishakubali kwa shishika mlango wa gari, kitasa cha gari chafungua.
nataka uingie.
Nataka niingie niende Oysterbay. Sasa mimi mtoto wa kiume ananipigaje kibao? Zile kumbe akazitoa akaziingiza kwenye matako.
Ha?
Sasa pale kibila anazinduka anatakiwa hela kwenda kuchukua dawa.
Eh.
Ikabidi akwambia hela iko huku.
Wapi? Mbona
Ndio hapo.
bwana, leo kama kawaida, karibuni maskani kwangu. Leo episode ya 3 niko na ndugu yangu hapa Dullah Mbabe aka Afile Munu. Mimi napenda kumuita Afile Munu kwa sababu ni mwanangu sana, yani si unajua. Ya bwana brother, shikamoo.
Ah, kuwa upate yako.
Bwana huyo wake nikimwambia hata shikamoo zangu, akamwambia ya hata shikamoo za mzee. Kwa hiyo leo niko na Dullah hapa, tunapiga story mbili tatu. Bwana Dullah vipi bwana?
Sio inakwenda.
Mambo na wewe?
Alhamdulillah.
Ah, ninavyojua mimi na wewe michezo yetu si ya ngumi. Na ngumi ni mchezo ambao tuna hata wake zetu wanajua, kwa sababu na leo Dullah kapigana kapata hela. Sasa sisi kwa kawaida tukitoka tu nyumbani tunaanza tunaendaje? Alafu tunashangaa jioni tunarudi na hela. Alafu kati hela zetu natoka na kupigana.
Ah, mdananda tu. Sisi tunaishi.
Ungaunga mwana.
Sisi tunaishi. Yaani unajua, yaani kwanza kwa kitu unajua asilimia kwa mia jua tunajuaga wenyewe. Yaani nyumbani unaondoka kama unaishi, kumbe unaishi yote, unaenda una piga mdananda unarudi na hela nyumbani 10, 20.
Alafu awaulize kwamba hela umepata wapi hela, awaulize.
Lakini kitu kikubwa bwana, yaani nyumbani wale A B, unaishi vipi na jamii?
Kweli.
Yaani ndio kitu kikubwa ambacho mimi naamini kwa Tanzania hii. Kwa mimi sidhani kama kuna watu wanaweza kaongelea vibaya.
Kweli.
Tukiachana na kuongea vibaya kwa mazingira mengine, lakini labda kugombana na watu na nini kitu kama hicho hakipo. Na ndio maana naishi vizuri na watu, tunafahamiana na watu, tunapiga story mbili na watu. Maisha mengine yanaenda.
Nimeenda huko na huko mtoka kapteni kama kawaida Victoria.
Afrika. Kaduka kikaduka ka unyama unyama.
Sio poa.
Kwa makaduka kikaduka ka unyama unyama uso wa kima.
La, maneno mengi usivue.
Ukivua usivae na ukivaa.
Ya, kama kawaida. Ah, bwana Dullah, mimi hapa sasa kusema story yangu mimi ya ngumi labda bwana kwanza mimi ni mbali sana sometimes nataka nijue kwa sababu yani uliingia kwenye ngumi kivipi? Uliingia tu au labda ulishawishiwa au uliingia vipi? Kwa sababu mimi najua uliingia kwangu mimi kwa napenda kutoka mbali ngumi zangu. Ila sio mwanangu wewe labda ulikuwa
We akili una.
anajua kizamu mimi si ndogo.
Akili una.
Kwa hiyo kuja kwako kuongeza akili kidogo.
Mimi niliingia kwenye boxing kutokana na shida na life na mazingira yalipo, kwa sababu mimi nakumbuka kwanza mjini yenyewe niliingia peku mimi.
Kutoka Msanga huko, Msanga Mzongo.
Kutoka Msanga huko.
Bravo.
Kuna vitu ambavyo nilivifanya kugombana gombana na walimu na nini na nini. Kwa hiyo nikaingia, yaani sasa mchezo wa ngumi nilikuwa nafanya kazi zangu za marejeta marejeta. Mimi ni fundi mzuri wa majiko. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa Nasoro Michael Babu ndo nikaanza
Lakini hata siku moja hujakusema na mwanangu Ibra jiko moja nimekutengenezea hili hapa, sijakuona hata siku moja.
sasa sasa kitambo.
Ngumi zinalipa.
Ngumi zinalipa alhamdulillah, inakaa kwangu bwana. Mimi bwana mwenye nyumba, mimi sio mwenye nyumba ni kwangu pale, utembea nyumbani pale fulani.
Lakini unataka kusema shemeji ndio kila kitu alisababisha, kwa sababu wewe unaishi mwenyewe. Sasa shemeji ndio kapiga msaada mkubwa sana ni mpaka kwa kaambia kwako sasa hivi kwanza mara nyingi sababu kikaa tukipiga tunamshukuru sana shemeji bwana, mke wangu bwana, mke wangu bwana la. Nitoa mbali sasa nileta hapa yani.
Anajua kiukweli kabisa kwa maisha yangu mimi, kwa mapambano yangu mimi, kwa vurugu zangu mimi, naweza nikasema familia, baba mama wana nafasi yao, lakini mke naye ana nafasi yake, kwa sababu tunapotoka sisi kipindi ambacho kama mke wangu kwa maisha tuishi huko, tukisema tusimulie yani ni changamoto, yani Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo tunakaa tunaheshimiana, tunapiga story. Alikuwa kuta sija nitesime wangu sijui mke wa hatuna hizo.
Swaiba vipi fresh inakuwaje dogo baridi yani ndio.
Mambo yanaenda.
Kwa kila tunashirikiana kwa misingi kwa yani kuna misingi ambayo yeye anajua kabisa hiki hataki, hiki anataka. Na mimi najua hiki anataka.
Kweli.
Kwa sababu unajua kama mimi mke wangu kuna mazingira ambayo tunakaa, lakini najua mimi nini anahitaji.
Mm. Kweli kweli.
Kwa hiyo lazima nijue iko kitu anachokihitaji ni nini. Kwa hiyo ndio uta haiwezi tukakaa kama sasa na muda gani? Na muda kitambo tujagombana.
Unaombea ugomvi, unaombea ugomvi.
Kitambo, kitambo. Kitambo.
Ah, na unajua mkigombana afu mkirudi ile mapenzi yanakuwa yanaanza mwanzo ile. Kwa sometimes upendo unazidi yani ile unajua. Sometimes unaweza kuwa mmelala mmemisiana na mwenzio mmelala tu lakini mtu kageukia kwa anategemea mtu aanzishe nani yani kwamba amguse mwenzie.
Maisha. Bwana huko unajua hiyo sisi ya simu nyingi zinakuwa ndani ya nyumba.
Kweli.
Lakini maisha yapo.
Twende kwa ya Nasoro Michael si majiko si nini ndio tunapiga nimekupatisha hiyo.
Nasema babu. Yule alikuta mtaani tu.
Eh.
Nasema kuna jamaa kuna mzee mmoja ndo Nasema Michael. Nadhani alikuwa na cheo cha Sameja na kitu kama hiko katika jeshi la wananchi.
Mm.
Na nilikuta tu mtaani na kugonga majiko ndio akanichukua nikaingia kwenye box. Hata nilipotoka kwenye box hata kipindi kile alipokuwa nadhani katika chama cha ngumi cha BFT kulikuwa na mtu mmoja aitwa Alhaji Shabani Tanga. Na kitu kama hiko ndo alikuwa pale. Kwa hiyo mimi baada ya kuingia pale yeye akawa anasafiri sana mara Moshi, mara wapi mara wapi. Na bondia kipindi kile na Samafuru kina yule mshikaji wa Mbeya nani yule?
Mshikaji Mwakyembe.
Kuna bondia mmoja hivi kwao Mbeya pale kia alikuwa mkali sana bondia ndo na yeye akili ilikuwa ni askari JKT nadhani kitu kama hiko. Umeona?
Okay.
Ni mtu wa Mbeya. Kwa hiyo kipindi alikuwa anasafiri safiri sana, kwa hiyo mimi nikabidhiwa kwa mmoja, kuna mzee mmoja aitwa Timothy King, kwa hiyo kashusha ngumi na nini ba. Fanya vurugu nyingi sana ngumi, mara nyingi kwenye bouncer. Yaani kama vunja vunja hizi maviction nini labda kama Fiesta hivi crowd la kiandaga matamasha kama kina wale wale hawa nani Maisha Club walishafanya kazi na Maisha. Walikuwa na matamasha wale kuja kina Binman wale.
Mm.
Kina 50 Cent, yaani kama nilikuwa
Ngumu kubwa.
kwa hiyo ndio kweli.
Ah, mimi bwana katika mchezo wa ngumi mimi kwanza kusema kweli kwa uongo ni sio muongo. Mimi kuna muda zangu ambayo aliniconvince niingia kwenye ngumi kwa sababu kipindi tuko kijijini kwetu Iringa huko. Sio tena tunalima hapa tumechoma mkaa kufanya nini?
Benki mgomba oh.
Ndio sio poa. Kwa siku moja kuna kuangalia mapicha. Tunaangalia picha na Van Damme. Sasa nilipofika mimi nilikuwa bado mdogo. Rudi nyumbani yule brother zangu aitwa Lemi Joseph Lemi akaweka punching bag la michanga tu. Punching bag kilicho hamna. Basi akawa anapiga mateke na ngumi ti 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 ti. Mmoja naye kanaiga iga. Muone kana iga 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 lakini mwisho wa siku
Nikawaia.
hamna ilikuwa bado ilikuwa tuko Iringa huko. Mwisho siku ya kaongozea ni Dar es Salaam mimi kanitoroka kijijini nika kidogo nafuata mazoezi hivyo hivyo. Unajua picha zamani alikuwa anaongopea sana watu. Unaangalia banda la video hivi, tunaangalia afu siku ndio kwa watoto mtaani. Tunachezea vibaya mno. Kwa kama vile kumbe watu mazoezi kwa sometimes akili ya utoto mtu nakuelewi. Na zamani vile watu walikuwa wanaamini kwamba labda anaonyesha video yule atakuwa anajua ngumi zote. Kumbe maskini ya Mungu hamna.
Kweli.
Kwa moja kaonyesha Van Damme, akaonyesha watu wanamuogopa sana. Ah, huyu bwana kila siku anaangalia tekniki kwenye TV yake hapo, ah, kumbe hamna lolote.
Kwa hiyo ulipenda mchezo wa ngumi ambao kuna mtu alikuconvince ukaupenda mchezo.
Moja ya mimi ni ambacho nilikuwa kwa msimu kuja Dar es Salaam sasa ndio nikakutana kina Juma Sasa Juma Mponda, Master Chabu kule Kariakoo ndio kaniconvince kwa sababu nilikuwa niko pale Kariakoo, micho nilikuwa najifunza kutengeneza redio. Sasa kutengeneza redio, niko na redio, baba zangu akanifundisha kutengeneza redio, kidogo nikawa na redio nilikuwa na siwezi kutoboa. Sasa nirudi kwenye kutengeneza speaker, music hizi. Kwa hiyo ndio brother Juma akanifundisha kutengeneza speaker pale, ikifika muda fulani jioni hivi.
Mjomba, kwa mjomba, Chago.
Eh ifika jioni na kwa master kwa kuna kwa Babu Tula. Na Babu Tula ndio nafanya mazoezi kule. Na kule nafanya mazoezi, anipeleka kwa Juma Chako, anipeleka nafanya mazoezi jioni, ifika asubuhi na ifika naingia pale. Na kipindi hicho nafanya hivyo nilikuwa naishi wapi? Manzese. Sisi kwa sisi pale.
Okay.
Sisi kwa sisi. Kwa sababu naishi pale maisha yenyewe kwa kidogo yako tight kwangu mimi yani, unajua.
Hiyo changamoto.
Sometimes unafanya kazi mwisho wa siku inafika jioni simu ya kulala pale kipengele. Ukiangalia blaza kachukua chumba kimoja kuna mkewe na watoto, sawa wewe kwenda kulala hapo hapo. Mimi kwa sababu nikifanya kazi pale ikifika muda fulani natandika mkeka wangu hapo ofisini nalala. Na nikaja nikaumwaga, niliumwaga sana kama kifua hiyo. Kwa hiyo nikawa nikilala asubuhi nikiamka kifua kinaniuma sana. Basi siku moja ikawa inaendelea hivyo naenda hospitali kuna kumbe Lile vumbi lile kila usiku tunalivuta pale, afu ile ni barabarani, afu FM zetu zimewekwa pale. Na maredio na nini. Siku moja sio ni kama Mungu tu, sometimes kama Mungu tu akasema bwana leo bwana laleni nje, kuna wanangu hapo kama watoto wanne hivi. Kwa sababu tuna ofisi tunalala pale ofisini, asubuhi tunafungua fedha tunafanya usafi na nini. Nikalala nje. Kwa asubuhi nikaamka niko na kifua kiko fresh. Nikaona mbona kama si leo niamka niko fresh. Poa, nikaendelea. Kesho yake nikalala nje, nikaamka niko vizuri. Tena kesho yake kutwa nyingine nikaingia kulala ndani. Kwa mkasura kifua kimenibana sana kama kawaida.
Ah, kumbe ni hewa.
Nikajua kumbe hili ni hali ya na vumbi, humu na vumbi. Kwa hiyo nikalala hivyo, baadaye baadaye kabisa nianze kula Manzese za kwa blaza zangu sasa. Kwa sababu pale kwenye Manzese pale kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kondo, mwenye nyumba huyo. Kwa mimi baadaye kwa natandika mkeka kwenye korido pale. Na siku watu wanapika pika majiko yao, wanapika pika wanakula, wanaingia kulala, mimi ndo natandika mkeka nalala. Asubuhi kuna kucha, mimi ndo wa kwanza kuamka saa 9 kwa sababu wengine wanaamka saa 10 wa kwanza kuamka.
Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka kudadei.
Kwa sababu ikifika usiku watu wengine wana asubuhi ile kuna watu wengine wanapiga usafi wa kufanya usafi afu wanaenda kazini. Mtu mwingine anaamka saa 9, saa 10, labda amka pisha pisha tunatoka deki corridor. Alikuwa mtu anadeki haraka ajiandae ndio kazini. Mimi naamka pale tena pale za nakaa, saa nyingine natoka hapo naenda mazoezini nakimbia. Kwa sababu niliamka usiku juu pale nyumbani, niliamka mida saa 9 hivi kasoro. Nikatoka deki Ilala kwa Master Kinyogoli. Sasa kuna Ilala kila nikikimbia njiani naona mbona kuchi tu. Kila nikikimbia naona mbona kuchi. Mbona kufika mbele kufika pale Ilala pale Amana. Nikafika geti limefungwa. Mlinzi akasema vipi mbona umekuja sasa hivi? Nikamwambia naona muda unakaribia mazoezi saa ngapi? Nikamwambia sasa saa ngapi? Nilikuwa bado mdogo yani. Akamwambia sasa hivi ni kwanza saa 9:30. Nikaona aya. Ni bwana nikakaa pale saa 2 saa 2 nimeroa jasho. Kabisa nikae sehemu wanapokunywa kahawa wazee pale nikakaa pale nikalala pale kwenye mapira. Asubuhi unakuja saa 12 12 hivi masa kuja kuniamsha vipi? Nikamwambia nilikuja usiku sana, nilikuwa sina saa. Masa Kinyogoli akasema usio unakuja usiku kama hivi sometimes unajua unaweza watu wakakuitia mwizi, mtu kama mwizi akamkumbukia akakamata nini. Kwa hiyo na masa akaenda kunichukulia saa, akaninunulia saa, nikawa natembea na saa yangu. Naamka asubuhi saa 11 ndo naamsha zangu. Kwa hiyo maisha sometimes tunapitia changamoto nyingi, mambo ni mengi, lakini mwisho wa siku mpaka kuja kwa kwenye ile unajulikana kama mimi Dullah Mbabe, Ibrahim Class, sababu mambo yakawa mingi huko nyuma kwa sababu rudisha matukio huko nyuma. Sio poa.
Unajua katika maisha 95% nikasema sio kwa Tanzania.
Mm. Mm.
Naweza nikasema kwa dunia nzima, kwa sababu kwamba ukiangalia kuna baadhi ya michezo ya wenzetu njia zao zilikuwa nyepesi, kuna baadhi ya michezo njia imekuwa ngumu.
Mm.
Mfano kama mchezo wa boxing, njia yake ni ngumu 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 kupita maelezo.
Mm.
Yaani njia yake ni ngumu tofauti na football, netball, riadha na michezo mingine.
Yeah.
Njia kwa sababu kwa sisi watu wa boxing njia yetu ni ngumu. Na tukisema tuongee, yani vilivyokuwepo kuanzia nilipotokea mpaka sasa hivi, washangaa defender 80 zimebaki nje.
Mpaka hivi
Zimebaki nje defender hapo hata 100 zinakusubiria.
kweli.
Lakini kwamba mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwamba tulipotokea, tulipofikia na tunapoelekea, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa anatusaidia.
Ya kweli. Na Dullah hapo nataka nijue kitu kimoja kwamba wewe kabla ya ngumi ulikuwa unafanya kazi gani? Yaani kama kabla ya ngumi.
Mimi nilikuwa ni fundi.
Fundi.
Yaani unajua mpira kuingia Dar es Salaam, kwanza cha kwanza nimeuza sana miogo shule ya Uhuru.
Mm.
Shule ya Uhuru pale nimeuza miogo, nimeuza maji ya 50 50 yale maji ya kandoro kipindi kile ya kifuko vinaeloni vile uhai yale.
Ya kandoro kifuko yani. Eh.
Nimeuza sana. Alafu nikatoka na hapo nikaja ndio nikaingia sasa katika issue ya kutengeneza rejeta, majiko ya mkaa.
Mm.
Nikapiga sana. Ndipo nikakutana na Salama Michael na nikaingia kwenye boxing. Kwamba boxing sasa nilikuja kuingia kwenye boxing kwamba niliingia kwamba naweza nikapigana ngumi.
Mm.
Yaani na Salama Michael alivyoniona akasema inabidi nikuchukue.
Ulikuwa mgomvi au ulikuwa vipi mtaani?
Ah, huko sasa usiogope, huko vijijini huko ni noma. Hakufai. Yaani nilifukuzwa na wanakijiji. Unajua huko kijijini nilifukuzwa na wanakijiji. Ah, tukiwa kijijini kwanza kuna kwa sababu mimi nilivyoingia mjini nilikuwa kwa utata.
Mm.
Nakumbuka nilipo darasa la pili. Darasa la pili si la tatu kitu kama hiko. Kuna mwanafunzi mmoja alinizinguaga.
Mm.
Nikamfanyia umafia pale shuleni. Nikampiga sana. Kwanza nilidunda afu nikaja nikalipa. Unajua mimi bwana, mimi ni mzaramo na nongwa. Kwa Kwamba ukinifanyia kitu leo huwa nakuweka kiporo.
Pole.
Ujue nakurudishia siku yoyote. Sasa leo mwanafunzi alinidundaga na mimi nikaja nikamdunda. Alafu mimi kumdunda kwenyewe nikamvuruga. Sasa siku hiyo nilimvuruga afu nikaenda wala wakaja nyumbani kupiga piga makelele home kwa father. Mimi nikawa nimekimbia sasa, nikarudi nyumbani usiku. Mida kama saa 4, saa 2:30 usiku.
Mm.
Unajua pembezoni mwa mji saa 2 usiku au saa 1 unajua ni usiku mkubwa sana.
Mm.
Hasa kipindi narudi hivi tupo mimi na sherehe zangu kama wanne, kuna Hamisi, kuna Mtoro, Dunia, Tabu. Yaani washiriki kama wanne watano, Mudi, Omari na mdogo wake. Sasa tuko tunarudi.
Mm.
Huku tulikuwa tunaanza kwa kuosha mawe. Kuosha mawe kuna sehemu kuosha kuna sasa kumbe ile mawe yakampiga jamaa mmoja hivi.
Mm.
Sasa jamaa ndo akaja mbio. Nani anipiga jiwe? Sasa zangu akakimbia.
Huo ndo kwa mabaki pale.
Mimi nikabaki kwa sababu nilikuwa najiamini kwamba mimi sijarusha jiwe.
Mm.
Sasa namkimbiaje mtu wakati sijarusha jiwe?
Mm.
Sasa jamaa alipofika ndo akafikia kuja kunipiga. Aliponipiga sasa mimi nikapiga hesabu, kwa nini jamaa anipiga huyu?
Mm.
Mimi nikaenda nyumbani nikapiga hesabu zangu. Sasa unajua kijijini baba aliweka panga lake nyuma ya mlango. Mimi nikachukua ile panga nikamvulia yule mshikaji.
Mm. Hapo kidogo nguvu hauna, kujua mimi kupiga siwezi, ngoja ndio panga.
Sina nguvu, bwana mdogo janja tu. Sasa nikaondoka na panga nini sasa kuna jamaa akanizidi nguvu.
Sio poa. Mm.
Ikabidi nikaanza kukimbia nyumbani. Sasa nilipokimbia nyumbani sasa kipindi ingia mlangoni pale ndani na baba naye alikuwa anatoka.
Mm.
Yule jamaa akaingia kwenye mikono ya mzee.
Ya mzee.
Sasa babangu unajua ni mtu, yaani sio kama kijitu kidogo dogo.
DullahMbabe mara mbili.
Yaani mara tatu zaidi ya mara nne. Yaani bonge la mtu sio jamaa akaingia kwenye mkono wa mzee pale.
Sio poa. Mm.
Sasa mimi ndo nikatoka na panga sasa. Jamaa ndo nikamalizana naye pale.
Ukatoka pale moja kwa moja mjini.
Sasa mjini, jamani nilimtafuna tafuna.
Mm.
Jamani nilimtafuna vizuri. Alafu akatafunika yani akawa kaa vizuri kwenye level. Sasa ndio na kijiji wakaanza kuandamana. Wakaja pale na kijiji mjumbe si hata kipindi kipo sijui kwa sababu kulikuwa kulikuwa na mgambo wakaja pale.
Mm.
Hata kipindi wanakuja mimi nyumba yetu ilipo kwa mbele kuna mwembe.
Mm.
Mimi nikapanda juu ya mwembe. Nikawa nikakaa kimya, wale sasa kuja watu tumtake pale chini.
Ukakaa kimya.
Sasa kuna mzee mmoja hivi, ila bahati mbaya amefariki yule mzee.
Mm.
Anaitwa Mzee Geza. Alikuwa ana gobole. Akaitoa gobole akaliwageza. Pepe kwa wanakija akamwambiaje? Nyinyi mnasema kwa shida ni nini?
Mm.
Oh, huyu hatumtaki hapa kijijini. Kwa nini hamumtaki? Au mgomvi sasa akamwambia sikilizeni. Huyu hapa hatoki. Huyu hapa, huyu ndio mwanakijiji na huyu ndio mfalme wa Wazaramo.
Mm. Atoki.
Akatoa gobole akalipiga juu, watu wakatawanyika.
Mm.
Wakasema huyu aondoke, kwanza yuko wapi? Watu wakaondoka, mimi baadaye nikashuka, nikamfuata Mzee Geza, nikaongea naye, akatoa shilingi 400 ndani, akachukua na gobole lake, tukapita poli kwa poli hadi Mzenga mjini.
Ukakuta mzee. Mm.
Treni ikapita saa 12, sijui saa 1 ile. Akanipandisha treni nikapanda kwenye behewa la mizigo.
400 kipindi cha
Shauri shilingi 400 kutoka mjini hadi hapa Buguruni.
Na ukuja Buguruni, ukuja kwa nani hapo Buguruni? Kuna ndugu zako?
Tena kuja Buguruni kwa ndugu zangu vipi? Yaani nimeshuka Buguruni, yaani nimetoka kule kijijini nikapanda treni hadi Buguruni. Buguruni ndio mwisho wa treni.
Sawa, yani
Niliposhuka Buguruni pale nikaanza kutembea kwa mguu Mwananyamala.
kipindi cha Mwananyamala kuna ndugu zako.
Niko peko yeye kakaangu, dadangu alikuwa kwa Mwananyamala, dadangu mwingine kwa Mwananyamala, kakaangu nikaingia kutoka Buguruni kwa mguu ta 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 Ubungo.
Mm.
Ubungo huo nikakuja Manzese mdogo mdogo hadi
Mdogo mdogo. Na kipindi hicho ushakuja mjini, ushakuja Mwananyamala. Au kuna kujaga unaondoka, unakujaga unaondoka.
hata nikija naondoka, nikija naondoka. Najua tu njia.
Mm.
Lakini sina information nzima ya Donto na inaishi vipi, yes.
No.
Kwa hiyo nikaja nikaanza kusurvive hivyo, mara kuuza miogo shule ya Uhuru, garage si nini. Hivyo mpaka kuingia kwenye boxing mpaka hapa nilipo. Shule ya nini? Shule inasaidia nini?
Kwa sababu ukiangalia shule bwana, kuna watu.
Shule, sasa unajua kwa kitu.
Mm.
Unajua kuna watu sasa hivi wako form 4 wamesoma na degree na masters. Lakini maisha yalioishi mimi mwenyewe hapa maisha yangu mazuri kwa hiyo lakini mwisho wa siku ndio tumwamini Mungu.
Ya kweli.
Na tumwabudu sana Mungu. Waliyepata, waliyekosa, mwisho wa siku ni Mungu, kwa sababu kuna watu wana maisha mazuri kwa sababu ya elimu. Na kuna watu wana maisha mazuri hawana hata elimu. Lakini anajua ni Mungu. Ila mimi ushauri wangu wananchi wawapeleke watoto shule, kwa sababu hata mimi watoto wangu wanasoma Shule wote wako English medium, yes.
Mm. Nataka najua jina la Dullah Mbabe lilianzia hapa au lilianzia toka kule Morocco?
Morocco. Morocco yote siku nilopiga askari.
Ilikuwaje mpaka ikatokea hiyo?
Ayo issue tuiache tu bwana.
Ah, tunapiga sisi tunaongelea.
No, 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 nipende tabaki nje hapo. Wewe unataka mulilo aje hapa nje.
Ah, tuache defender mpaka ukatokea ugomvi kaje hivyo, ilikuwa ilitokea nini?
Ah, unajua ile issue, unajua issue ilikuwa ni ndefu kwa sababu nakumbuka kwanza wife alikuwa na mjamzito na mimba ya
Mm. Mm. Ah, kwa sababu nilikuwa si Masai, sio alifanya nini, si nini akakupiga bakora yeye.
hiyo Masai ni fiesta. Nilikuwa nimepatiwa simu ya watu.
Ah, Fiesta.
Yaani kwa mwizi tu mjini hapa.
Eh.
Unaona? Ilikuwa mwizi tu mjini, lakini kwamba issue kubwa ni mke wangu alikuwa na mimba, nafikiri alikuwa na mimba ya mtoto wa pili anaitwa Ibrahim.
Mm. Mm.
Bahati mbaya amefariki huyo mtoto. Alikuwa na mimba ya kama miezi minne
Mm.
minne kadhaa hivi.
Mm.
Sikio mimi nilikuwa nimetoka nimelipia leseni nadhani Mayfair kitu kama hicho. Sasa nikawa nimekaa pale Morocco. Kuna washikaji wakawa wamepita wamevaa kanzu Ijumaa, nakumbuka.
Mm.
Ilikuwa Ijumaa, kuna washikaji wakawa wamepita wamevaa kanzu. Sasa long time ni miaka zaidi ya 10 na ngapi, miaka zaidi kama 11 iliyoisha hiyo.
Kitambo hiyo. Mm.
Ambayo nilisema kwamba kama sasa ile wale washikaji wale walikuwa wanapita walivaa kanzu wakatofautiana kidogo na jamaa wa bajaji na Jabiri.
Mm.
Sasa kukawa kuna mzozo. Mimi nilienda sababu ni mtu napaki sometimes naendesha bajaji, sometimes naendesha bodaboda, lakini tu ngomba kifua.
Sasa unajulikana pale kama ni mzao pale pale pale.
Umeona? Sasa nilipoenda pale, sasa katika huko kule kwa tu mimi nikaingia, hiyo niko sina interest ya ugomvi.
Mm.
Nikaingia kama kugombelezea tu. Sasa yule jamaa ndio anacheza karate.
Huyo mshikaji ambao
Washikaji wamevaa kanzu watu watatu au wanne.
mm.
Wamecheza karate nadhani. Sasa alipofika pale akaanza hu ha ha ha, unajua akaniletea.
Mm. Mikwala, mikwala.
Alirusha kweli.
Alikupiga.
Alirusha kweli, alirusha chini nini sijui maigeri sijui alifanya nini.
Eh.
Akanipiga sasa, kama mwana wangu ananipiga.
Eh.
Ndio akaanza kuniletea habari zake za karate, akaanza kukaa hivi sijui hivi sijui hivi.
Mara kunje kidogo shingoni
Akakuja hivi sasa. Ni yake sijui aruke.
Eh.
Sijui aruke sijui alifanya nini, sijui mwenyewe ataka ni yake karudi nyuma sijui. Aruke sijui azibe sijui niko zidachi sijui nini.
Eh.
Mimi nikachomeka laiti.
Moja tu.
Sasa laiti imechomeka ikanasa kwenye pua.
Mm.
Jamaa akashuka. Sasa inuka. Inuka na wewe.
Hainoki. Kwa hapo natafuta njia ya kukimbia sasa.
Alafu wananchi wanacheka sasa, wanataka mzigo niondoke na.
Yaani hawataki uondoke maana wataka unaonekana.
Hawataki ondoke sababu kalala chini inuki.
Eh.
Sasa wananchi wanaachia vipi ule mzigo?
Ulipopigwa mara kwanza hawajaona. Lakini ulipomaliza wewe.
Lakini sasa uzuri ninachopenda kitu kimoja kutokana na watu nilioishi nao, na mimi naishi nao vizuri.
Eh. Mm.
Baadaye nikaondoka.
Mm.
Sasa siku sasa nimeenda Mayfair, nishalipa leseni yangu.
Mm.
Sasa siku nimeenda Mayfair kuchukua leseni yangu.
Mm.
Narudi hata ndo kuta jamaa mmoja tu Masai akaniambia twende Morocco tukakae.
Mm. Mm.
Sasa Morocco na mimi nilikuwa hapo Morocco. Ndipo kuna hoteli maskani. Nilikuwa hapo kwenye mtaa Jakaya.
Mm.
Kwenye nyumba yake Jakaya Kikwete hapa. Jakaya Kikwete kabla hujafika Integrated iko hapa.
Mm.
Badala ya Matanta unafuata ndio kwa Jakaya Kikwete nyumbani kwake.
Mm.
Sasa pale ndo akaniconvince jamaa, akaniconvince kumbe jamaa alikuwa kashikiwa hela na askari wa Oysterbay.
Wewe mshikaji. Mm.
Kwa hiyo kaenda kwenda pale, mara kidogo nakuta JXC mimi imepaki, ndio kuna askari wakaja wakanikamata. Sasa kuja kunikamata mimi na kitu kimoja kwenye maisha yangu, mimi sio mkorofi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sijawahi kuvaa pingu mimi hata siku moja toka kuzaliwa kwangu.
Mm.
Na sina kesi ya kusema labda nitarusha pingu. Sasa askari wakakuja wakaniambia hebu twende kituoni.
Mm.
Nikamwambia kwa kosa gani? Nikawauliza kosa gani? Wakaniambia, kabla twende nani nilikuwa nimeshika chakula. Nikamwambiaje? Basi naomba nimalize kula. Wakaniambia usitupangie sheria. Nikamwambia mimi sikupangie sheria na kuomba.
Tuondoke.
Basi nikaweka chakula chini na askari akaniambia vaa na pingu.
Mm.
Nikamwambia afande, siwezi kuvaa pingu.
Pingu.
Siwezi kuvaa pingu. Wewe twende. Sasa askari chokosea walikuwa wamevaa uniform nakumbuka wanne. Mmoja alikuwa kavaa kiraia.
Mm.
Nakumbuka alichokosea yule askari akanipiga kibao, akanipiga na mtama.
Sasa mimi mtoto wa kiume ananipiga.
Na wewe ushakubali tayari kwenda
Na nishakubali kwa shika mlango wa gari, kitasa cha gari chafungua.
kutoka uingie.
Yeye nataka niingie niende Oysterbay. Sasa mimi mtoto wa kiume anipigeje kibao? Yaani pale nilipoharibu.
Uko na dharau.
Yaani bwana nipiga ngumi, nilikuwa na waacha katika.
Eh. Kiume yani fresh.
Kiume. Ila sasa nipiga kibao kama mkewe.
Uko na dharau.
Shughuli ikaishaga pale pale.
Mm.
Pale nikatafuna nao wote wale. Sasa unajua shida raia ni kitu kimoja. Ukiwa unapiga askari, raia wenyewe washangilia unajua. Sasa kuna mmoja bahati mbaya akajifunga pingu mkononi, afu akapiga pingu kwenye jinsi yangu pesa, jinsi iliyovaa.
Eh,
Ikabidi nivue nguo niondoke uchi pale. Nimetoka pale Morocco saa 7 mchana.
nguo umevua umeacha.
Sina hata nguo, naondoka hapo.
Dadeki.
Hapo ndo natembea hiyo.
Kwa jambo nalianza ni nikatokea wapi huko?
Hata mwanariadha akimbia uchi.
Eh, si umekichumi.
Unaweza haina hiyo.
Ah, watu.
Haya sasa kule kipindi nakimbia watu wengi wakawa wanajua huyu fulani.
Mm.
Lakini mbona sio chizi au kafumaniwa, unajua watu wanafumaniwa.
Au kapagawa, au kadata. Eh.
Na kweli nilipokwenda kuna sehemu nikamkuta kakaangu alikuwa kakaa hivi akaniambia akaniangalia kakachoka.
Mm.
Nikachukua nguo nikavaa, nikachukua nini nikavaa, nikatembea tap, nikaenda nadhani nilienda si nyumbani vile sikumbuki.
Mm.
Na nadhani nikaenda nadhani sijui nyumbani au nilimwambia bro. Ikabidi watoke mke wa kakaangu akatoka, akaenda akamtoa mke wangu, wakahamisha vitu hapo hapo haraka haraka, wakahamisha vitu wakarudi nyumbani kwao. Na mimi mke wangu aondoke pale. Yeye ana mimba na kuna mtoto mdogo. Wakahamisha vitu wakahama. Kipindi wanahama defender ndo inafika pale nyumbani.
Inafika. Mm.
Kwao hawakujua mke wangu anaishi wapi.
Kwa hiyo pale kuna watu walicholesha kwamba Dullah Mbabe anakaa sehemu fulani yupo.
Kwa hiyo sasa pale ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo na mwenyewe nikatoweka nikaenda kuishi Tunduma. Tunduma sasa nikawa natafuta pale njia nivuke boda niende South Africa.
Ah, South Africa.
Sasa kipindi kile South Africa sasa kunashindikana kwenda kwa sababu kulikuwa na mzozo kati ya Tanzania na Malawi, ni kipindi sijakaa nafikiri kitu kama hiko. Kukawa wanarudishana watu wa Tanzania wanarudishwa na wa Malawi wanarudishwa. Kwa hiyo kuvuka boda ikawa pagumu, afu hela ikaniishia.
Yaani kwao.
Kwa hiyo nikaanza tena kukaba pale pale sasa ili nipate hela mpakani Tunduma hiyo.
Mm. Mpakani hapo.
Sasa kule hadi yani kwanza kuna baridi. Yaani ukishika kitu muda huo kinakauka.
Mm. Du.
Kwa hiyo ikawa ni changamoto pale, ikabidi na mwanangu mmoja aitwa Mudi wa Isa.
Alikuwa ni Mtanzania au?
Tanzania aitwa Mudi wa Isa, yeye alikuwa dereva malori. Hata alikuwa anatoka kwa malori. Akaja akaniona, ndo akaniita, wewe vipi wewe? Wewe Morocco sasa ukishakuita mbabe.
Ah, Dullah Mbabe ndio ikaja hiyo.
Ndio mbabe unatoka Morocco baada kupiga pale jamani.
Mm.
Ndo afu kipindi kile nadhani kamanda polisi RPC alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kalinga, sijui yuko wapi.
Mm.
Hata Mzee Kalinga kuna mzee mmoja aitwa Mzee Jengo ambaye tulikuwa ni marafiki sana.
Mm.
Ndio Mzee Jengo mimi ni rafiki yangu sana. Sasa mimi nikarudi, nadhani nikarudi kupitia yeye Mudi wa Isa, nikarudi na kweli nikapenya penya nikaenda kuiona familia yangu, nikawakuta kweli familia yangu mzee.
Baada ya muda gani hapo uligeuka hapo ulirudi? Ulikaa muda gani kule? Tunduma.
Miezi miwili nadhani. Miezi miwili mitatu nilikaa. Kwa hiyo nikarudi sasa, nikaingia nyumbani usiku, nikawa mtu anaingia usiku.
Hapo unanyata hapo unaona ukitapaka tu jua la.
Nanyata. Nikaenda kwanza nikalala Manzese, unajua Manzese kule tuna nyumba eh.
Mm.
Nikaenda Manzese nikalala, sasa asubuhi yake ndo nikarudi pale kuangalia familia nikaikuta. Tukawa na survive hivyo sasa, ikabidi nikachukua boda boda sasa mshikaji, jamaa zangu.
Mm.
Kwa hiyo ile boda boda nikawa nachukua saa 2 usiku.
Adeki.
Sasa leo boda boda nikikupandisha yani wewe.
Usije kama utakuwa salama. Au ndio unampakia abiria afu hivyo unataka msearch kila kitu.
Yaani wewe nikikupandisha, yaani nikikupandisha boda boda.
Eh.
Yaani ukishuka uko salama, wewe hujalewa.
Shukuru Mungu. Ah, kumbe kuna nina walevi.
Sasa nitapatia.
Unakaa kwenye bata umetulia kabisa unaangalia tunajenga.
Oya, yaani natulia mlevi nampelekea boda boda.
Panda twende.
Panda twende, akifika huko hadi viatu hana.
Daleki.
Oya, lakini sio kwamba tunapenda, sometimes life unajua maisha.
Maisha, maisha. Sio tunapitia kuna Eh.
Lakini sasa hivi tunaona nimekuwa baba mwema.
Asubuhi umekuwa mtoto mzuri.
Ah, sasa hivi mzuri. Sasa hivi.
Sasa ukipita sehemu ba Dullah Mbabe bwana watu kwanza wanapiga makofi, wanapiga makofi. Lakini unasema ingekuwa Dar es Salaam.
Maisha kwenye kutafuta, yani wazungu wanakuambia no give up.
Mm. Kweli. Mambo ni mengi. Na ni kipindi kile kwa wewe kwa kipindi kile kwa kipindi kile wao sasa kwa wanapata matatizo sana mabaunsa sawa.
Mambo ni
Sio ndio mkabomoa wapi mkabomoa wapi tunaenda. Wewe wewe kwenye changamoto aliyokupita sege sege ile kweli.
Sasa sekeseke moja.
Eh.
Mimi ashanikosa masekeseke kibao.
Ya kubomoa.
Kwa sababu nakumbuka sekeseke la kwanza nilikutaga wapi?
Mm.
Sekeseke la kwanza nilikutaga kule Kipawa. Nakumbuka Kipawa kule tulikwenda Mabonsa.
Mm.
Kuna mmoja tukamkutana anauza samaki.
Mm.
Akatuambia anauza samaki tukasema Mabonsa naona Kipawa kule kipindi kile airport atakujivunja vunja tunatokea Terminal 2.
Mko wapi bounce hapo? Ah, kule.
Terminal 3 kwa bado walikuwa wanavunja serikali.
Mm.
Kwa kwenda kuhamisha watu kule. Kwa hiyo tulikwenda kule, kufika kule kuna mmoja tukamkuta na meza ya samaki. Akatuambia hii vijana wangu vipi? Tukaanza kula samaki pale. Ya, hata nyinyi wanangu mnaenda wapi mbona mnamvua? Ila huko nyinyi msiende huku.
Mm. Mm.
Tukaambia mama atakula samaki bure.
Eh.
Akasema nyinyi huko nyinyi wanangu. Sema kama vipi? Basi naombeni mnisaidie meza tuwekeni pale kati ya njia ili mpite. Kwa sababu najua huku mtarudi.
Ndio mbio hapa.
Mtarudi mbio.
Eh.
Kweli bwana, tukaenda hadi kule. Tukatoa meza ya samaki ile mama tukaweka pembeni. Mama akatusaidia tukaenda kule.
Mm.
Kilitokea kule. Na mwanangu kuna jamaa mmoja aitwa tunamtaka Magiligili.
Mm.
Sio sasa hivi kesha kufa, sijui sijawahi kumuona kutoka siku mara mwanzo na mwisho.
Eh.
Kwa sababu kipindi kimewaka pale
Mm.
yeye alikimbia. Baada ya kukimbia kukutana na mzee mmoja amekaa kwenye kibaraza. Akaambia mwanangu njoo.
Ndio nasema unaona simu chini karusha mshale wa mshale tu umedondoka.
Hiyo sasa hiyo isha baadaye.
Aya, okay. Ah.
Hiyo isha baadaye. Hiyo nazungumzia wapi Kipawa.
Kibao.
Sasa yule mzee akamwambia, je, mwanangu hii hao watakuua wao, ingia ndani humu utulie.
Mm. Kilicho mshatoka mbio huko.
Tushatoka mbio, tushakimbizwa huko, tunakimbizwa huko muda huo tunakimbia.
Eh.
Sasa jamaa akaingia ndani na Magiligili, sio kwa wapi, akaingia ndani jamaa akafunga mlango wa nje. Sasa baadaye ya kwenda vurugu kwenda akaita wananchi vipi? Wameshabausa wamekimbia eh. Kuna mmoja humu ndani nimemfungia humu.
Ah! Akakuchoma yeye.
Sio mimi.
Ah, mshale mwingine.
Mimi nishatembea kitambo ile kutazala hiyo mwanangu.
Eh. Eh.
Mimi niko mwepesi, mimi tofauti na bongo zingine mimi tunakimbia. Yule Magiligili hiyo ndio nilikopo tulienda kikumokoa.
Eh.
Kwa sababu kipindi yule mzee anamwambia nini nimefika ndani ndio Magiligili akafunga mlango ndani.
Kajifungia yako mbio.
Alafu akatupigia simu. Baada ya kupiga simu akatuelekeza pale pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa wale wananchi wanahangaika kuvunja mlango.
Mm.
Sisi hivi tukaja tukapita relini tukapakia majiwe ya reli yale makokoto yale kwenye kikenta tukaenda nacho sisi tunaanza kupiga ambush ya mawe.
Mm. Mm.
Kwa wananchi tukamtoa mshikaji tukamuingiza kwenye reli, lakini tukamkuta tayari kashaoza.
Bali mshikaji nani atoke yani. Watu washabomoa mlango.
Ameshapiga sana mapanga sana, tukaondoka naye.
Eh bwana.
Lakini sasa sijui hata mimi nikashuka wapi sijui. Nikashuka kama nikaogopa msala. Sasa mpaka vipi polisi na Afrika uenda kuongea nini?
Wewe unaenda kufanya.
Utatoa statement gani?
Na nyinyi kuna mtu aliwatuma muende kule, sio kama mlienda tu.
Babu, huyo mtu yeye kutajia ni wewe baba mtumishi unajua sasa hivi. Ni mchungaji ya Mungu.
Ah!
Mchungaji kabisa la kanisa.
Ah! Sio poa.
Tena mimi nakumbuka kwa sababu kama msala wa Tegeta walikufa kwa mabonsa wale Tegeta.
Mm.
Yaani ile issue tulipopelekwa kule, yule jamaa mwenye ile eneo yule Tegeta, yule mwenye eneo alikuwa ni rubani wa Nyerere katika story, kitu na uhakika.
Hiyo ya Tegeta hiyo. Eh. Mm.
Tulikwenda kule Tegeta. Tena mkangu tena alikuwa. Kama vile alikuwa wewe. Tulikuwa na maisha tafu na kama na nyamana.
Mm.
Kwa sababu ya Tegeta kupigwa kuruka kule, mimi nilikuwa wa kwanza baada ya kuona ule mshale. Nikamwambia kuna jamaa anaitwa Chuma Samaki, nikamwambia aje mjomba Chura, umeona hapa hapa hatoki mtu ujue.
Shaka mshale mshale. Eh. Mm.
Kwa nini? Nikamwambia unaona mshale ule hapa hatoki mtu. Mimi nikageuka nikavua viatu nikasepa.
Katoka duke.
Nikatoka nduki. Hata kipindi naingia kwa Mwananyamala, kwa sababu kipindi nilikuwa nimepanga pale roundabout ya PC pale.
Mm.
Kuna nyumba moja nilikuwa nimepanga. Kipindi naingia ndani, nasikia nje king'ola kinapita.
Mm.
King'ola kupita ndo nawasha TV nakutana na habari za hivi punde za ITV.
Za ITV.
Mabaunsa wapigwa madale.
Ya ligi.
Kwa hiyo nilipotoka na mimi kwenda king'ola kinapita kina Mwananyamala, katika kona nikakutana na maiti ziko hizo.
Za washikaji zako Mungu wote.
Washikaji zangu ambao nilikuwa nao kule.
Ya ligi.
Naingia Mwananyamala pale, maiti ndo na mimi sasa masikio akaanza kuniuliza kwa kaita Dullah njoo. Au unamjua?
Mm.
Ngambia ndo namjua. Anaitwa nani? Ngambia anaitwa Dabodifu. Kwa jamaa moja tukapepeta kwa anaitwa Dabodifu Dabodifu.
Na ikipigia basi.
Tukapepeta jamaa huyu ndio kwa bonza tukapepeta. Haya, ngambia msafisheni muingize kwenye ndani kwenye mafriji yao.
Mm.
Tukamsafisha tukamuingiza. Maiti ya pili ikafukuliwa mteja mmoja aitwa Godi wa Kijitonyama.
Eh bwana.
Tukaisafisha hata maiti ya tatu ndio chura wa samaki mchimba makaburi wa Kinondoni.
Eh, bwana.
Tukamsafisha, kumbe chura alikuwa hajafa.
Ha.
Ah, chura hajafa.
Eh.
Tukaisafisha ndio tushajua kishakufa.
Eh.
Tukamsafisha, tukamchukua, tukampeki kwenye, tukamuingiza kwenye friji.
Eh.
Sasa friji kumuingiza mle ndani baridi.
Akaamka. Unalenge.
Unajua haya maisha achana nayo.
Kweli kabisa.
Haya maisha achana nayo. Hata mtu chura kata kumwingiza ule ndani, sasa kumbe kakishakata sana mapanga.
Eh. Eh.
Sasa ile baridi ile mjomba ndo akaanza kulia huko ndani. Ikabidi watu wote wale wote tumecheza.
Nyie watu mko hapo hamjakimbia. Ah.
Watu wote wamecheza. Sema mimi kidogo. Unajua kuna maisha pia akili kidogo inakuwa kama inakuwa kazi ehe.
Yaani inakuwa ishakomaa yani. Eh.
Watu wote walicheza, watoto walicheza pale nje, walikuja kuchukua beti zao wamecheza, hakuna mtu alobaki.
Walikimbia.
Ikabidi hata askari wale defender wale, ikabidi wageuze gari.
Mm. Mm.
Wakachukua SMG tatu bunduki zile, wakazinamisha kwenye mlango wa mochwari.
Mm. Eh.
Sawa eh? Alafu leo mja mochwari akalala chini akashika ile komeo wa mochwari afungue.
Eh.
Kwa hiyo akifungua kitu kitachotoka ndani kile kioo cha hatari, wale askari waanze kumimina risasi.
Risasi. Ah. Na kipindi hicho uko ndani.
Hata kana mimi nimekaa pale nje, jeshi linatoka lakini nasielewa, unajua sasa kwa mimi nilikuwapo kwamba ni mtu ambapo
Ah. Mm. Unahisi kama bado alikuwa
yaani kwamba nilikuwa kwamba mtu ambaye sielewi ya nini hapo kuna nini hapo, unajua mtu yaani kuogopa naogopa, siogopi, yaani kwamba unajua kuna maisha.
kwanza wewe unakuwa na hofu wenyewe unaogopa pale kwanza ulipo pale.
Unajua kuna maisha fulani nishapita nayo, unajua kwamba kuna maisha fulani nimepita nayo.
Mm.
Nilikopo kwamba sisi huwezi kujua sisi saa ngapi, sisi saa ngapi sisi tunalala.
Nashangaa giza tu limeingia mlango kulala.
Unajua mimi nilikuwa nalala stendi, unajua mimi nilikuwa mimi na mke nalala stendi za basi, umeona, na asubuhi na struggle.
Mm.
Kwa hiyo unafikiri kitu sasa yule chura alipoanza kulia kule ndani, ikabidi pale yule mtu wa mochwari, mimi nikamwambia nitafungua.
Mm.
Mimi inabidi tena mtu wa mochwari ndo tukafungua. Kufungua mzee, sasa ile zile kabati za mochwari unajua zinashuka hivi zile.
Mm.
Zile zedi hivi kama nani zile zinashuka hivi. Jamaa anapiga makelele mle ndani. Kwa hiyo tukafungua mle, tukamchomoa yule mshikaji tukamshusha chini.
Eh.
Hata pale atakuwa huko sasa kipindi kile mwana nadhani ilikopo kuna hela inatakiwa. Yaani pale tunafanya yani zile movement.
Mm.
Kumbe na mchizi kile alichukua mapambo alikuwa kazima alikuwa na hela.
Hamjamsacha mfukoni.
Hatujamsearch.
Eh.
Zile kumbe akazitoa akaziingiza kwenye matako.
Ha.
Sasa pale kipindi anazinduka anatakiwa hela kwenda kuchukuliwa dawa.
Eh.
Ikabidi akamwambia hela iko huku.
Wapi? Mbona mfuko hauna?
Ndio hapo. Ah, babake, wewe mwanangu mzee.
Kwa hiyo mkatoa hela mka nini?
Tukatoa hela, tukatoa hivyo hivyo, utafanyaje sasa?
Ah. Ah, huyo kweli huyo hela yake alikuwa anaje kusachiwa na mtu yoyote yani afe nayo.
Jamaa akapata huduma Sema sasa hivi ashafariki chura. Ah, yeye baba kuna zaji. Sema sasa hivi ashafariki basi na Mungu amweke mahali pema.
Ah, sio poa.
Sema alikuwa na ukimwi nadhani, mimi mwenyewe alikuwa anasema.
Mm.
Baadaye. Sema mimi nilikuwa kuna muda tulikuwa wasimu sana mimi na yeye. Hadi kuna kipindi nilimpiga vigongo akashuka, nikaachaga kazi, nikakimbia.
Eh. Ulimpiga?
Alinizingua. Unajua watu wengi walikuwa hawajui kama mimi najua Mungu.
Unajua bouncer tu leo ya chuma tu ile.
Unajua ni bounce. Sasa kuna hizi kazi, kama kuna siku moja kuna kazi moja nilifanyaga Msasani.
Mm.
Nadhani kama kuna mtu anaishi Msasani, soko la samaki pale. Kuna hoteli nadhani imejengwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Ile Msasani pale soko la samaki nilikuja kufuatwa mimi na nyumba kuna ghorofa itakayo ivunjwa.
Mm.
Msasani kuna nyumba itakayo ivunjwa. Sasa aliyekuja kupaki ile gari kuja kuniita mimi ni mgongo, mtu mkubwa sana kule nchi.
Mm. Mm.
Yaani ni mtu mkubwa kule nchi kwamba hata yaani kwamba sijui yaani kumfanyisha naye hamna.
Hakuna.
Sasa akaja na gari yake akawa kapaki pale nilikuza viete.
Mm.
Akaambiwa bwana fulani, nikaitwa ingia nyuma, nikaingia nyuma.
Hauja kijiji hicho.
Kila mwezi moja 30 hivi nashiko. Hata kipindi kile kuna bosi mmoja anaitwa Michael Power.
Mm.
Ndio mabosi wote wanamuogopa Michael Power.
Mm.
Mabosi wote wanamuogopa. Yeye ndio mgawa hela. Sasa siku kazi nilikuwa nimepewa mimi. Tukaingia soko la samaki.
Mm.
Ingia soko la samaki bado defender likaingia.
Tushaanza kuingia.
Mm.
Defender likaingia. Defender kuingia, nikawaelekeza kwenye ile gari niliyokuwepo mimi.
Mm.
Katika kwenda kwenye ile gari, wakamkuta yule mtu mle kwenye gari, wale askari inabidi wenyewe watengeneze ulinzi, sasa kuongeza ulinzi.
Watulie yani. Ah, okay.
Ehe, kutokana na yule mtu alikuwa kwenye gari.
Ni gari.
Ni namba ndefu sana, sio namba ndogo.
Mm.
Namba ndefu. Sasa
Na eneo lilikuwa la kwake mwenyewe jamaa.
yule dhuluma tu, kwa dhuluma yule mshenzi. Yule dhuluma. Wenyewe alikuwa anafanya kazi na mtu na Wachina.
Ah, okay.
Naona. Hata yule Mchina alikuwa anafanya yeye partner wake kwenye biashara akafa.
Eh.
Kwa hiyo yule Mchina kati ya kufa miaka zaidi, afu wewe hiyo namba yenyewe unajua ni namba kubwa ujue.
Ah. Alafu nyaraka sahihi hana. Alafu Mchina eh usimtaje, usimtaje.
Sio namba ndogo, ni namba kubwa. Ah, wewe ukimtaja hapo za ushangaji mbona yeye mkama. Sasa nilipoingia pale kwa kutale kwanza kuna bouncer mmoja hivi kipindi tumeingia pale mabouncer unajua wanapenda sana kuiba.
Eh. Mm.
Wakiingia ndani hivi kama hivi, wakiingia kwenye nyumba ya mtu, wanaingia na sachi.
Msachi nini?
Sasa bouncer kwanza tulipoingia tuliposhuka pale kuna nyumba kali ile nini.
Mm.
Akiingia kwenye geti akiingia ndani, kimya.
Kaka kimya huo.
Hakutoka.
Toki kuna mtu atoki.
Wa kumbe yule Mchina mwanangu anajua.
Mchina.
Ndani kuna Mchina mwanangu anajua karate noma. Yule bouncer bouncer akaanza kulia, unajua ile.
Ah, kamlaza.
Sasa mzee kaingia wa pili.
Eh.
Akutoka.
Ah,